Ambaye amenipa nafasi ya kufika hapa kwa mara ya kwanza. Najua kila mmoja alikuwa na hamu ya kumwona mwenzake, sio nyie tu, na mimi pia, kwa sababu nilikuwa nawaambia watu wa Kansas kwamba nikiposti video kwenye mitandao yetu ya Facebook, YouTube, Instagram na tuvipande tule tudogo tunakata tunaweka huko TikTok huko. Kila nikiposti naona kuna maandishi yananiambia kuna viewers, yani walioangalia. Lakini sasa hao walioangalia ni akina nani? Ndio na mimi natamani niwaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa naona tu viewers, viewers, lakini leo ndio nimewaona viewers hao ambao nilikuwa nawaona. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kumbe wewe ndio viewers wa Mgogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kukutana na mahubiri kwenye simu huko? Karibia wote. Lakini wale ambao tumeonana live hivi, kuna mtu ambaye tumeonana live kabisa?
Hakuna.
Lakini wote tu tulikuwa tunakutana kwenye mitandao.
mitandaoni,
Kwa karibia wote hapa ni member. Mnafuatilia mahubiri huko tunaweka kwenye simu. Lakini uzuri pastor, uwe na amani. Wote hawa hakuna aliyewahi kutuma sadaka. Kwa hiyo sadaka zote zinakujia wewe tu. Kwa hiyo usipate shida kwamba kama wanafuatilia watakuwa wanatuma sadaka. Hawatumi. Wangapi wamewahi kutuma? Muulize jirani yako, kwa unaangalia free. Hallelujah. Na wengine walikuwa wanajitetea kwamba hatujui utaratibu jinsi ya kusapoti huduma yako, tungekuwa tunajua tungekusapoti. Haya, sasa tafuta kisingizio, nimekuja mwenyewe sasa. Niko hapa. Ambaye sihitaji mtandao wowote. Niko hapa, lakini sicho kilichonileta. Ni furaha kuwepo hapa, sikutarajia. Pastor na wale wengine waliniambia, lakini unakokwenda watu ni wachache sana. Akasema hao hao, hata kama yuko pastor na mke wake, hao hao nitawafundisha. Lakini nimekuta watu mko wengi, sikutarajia wingi huu. Mungu awabariki sana. Mimi ndio Pastor Daniel Mgogo, natoka Tanzania, kusini kabisa mpakani na Malawi kule Mbeya. Lakini Mungu ni mwema, ametupa nafasi ya kufika hapa Florida kwa mara ya kwanza. Nilikuwa tunaangalia kwenye ramani, na unajua city ya Florida ni huko duniani kila mmoja anatamani afike. Kila mmoja anatamani afike kwa sababu ni kasiti kambako kanajulikana sana. Waafrika kule, nafikiri na nyie mlipokuwa Afrika mlikuwa mnasoma kwenye ramani Florida, Florida. Lakini hukujua kwamba siku moja utaishi hapo. Hayo ndio mambo ya Mungu yalivyo ya ajabu. Kwa hiyo na mimi sikuwa na mpango kwamba siku moja nitafika huku kabisa, niseme ukweli. Kwa kwangu naona kabisa Mungu amenisurprise kufika mahali ambapo sikutarajia kwamba naweza kufika. Lakini niko hapa leo na kesho. Tunaamini kabisa Mungu atatupa kile ambacho amekusudia kutufundisha. Wale mnaofuatilia kwenye mitandao mnagundua mafundisho mengi mpaka watu wamefika mahali wanafikiri mimi nafundisha mambo ya ndoa. Lakini mimi nafundisha mambo ya familia. Semina za ndoa huwa zinaandaliwa tu, na zikiandaliwa tunazirusha live. Ndio maana watu wengi wakizisikia kwa wanajumulisha kwamba mafundisho yake yote ni mambo ya ndoa. Lakini mimi Mungu amenipa wito kuzungumzia mambo ya familia. Sasa ndani ya familia kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna ndugu na jamaa wanaokaa hapo. Kwa nini nimebezi kwenye familia?
Sababu ukweli bila kuficha, unapotaja maisha ya mtu Mkristo, yule ambaye tunasema huyu ni wa kiroho, kipimo chake hakipo kwenye kanisa. Kipimo cha mtu wa kiroho hakipimwi hapa tunapoangaliana hapa, kwa sababu hapa kanisani sisi wote ni wa kiroho. Hivi naweza ukaamini kwamba jirani yako huyo, huu ni mwezi wa ngapi katika mwaka huu? Wa nne. Lakini huyo jirani yako yawezekana hivi ninavyoongea hajawahi hata kuomba na kufunga. Ni mlaji bora wa mwaka. Wewe muulize tu jirani yako amekusingizia au tukupe cheti, tukupe certificate ya kula bora. Yaani hajawahi kufunga, hajawahi hata tumaombi twake ni tule tu twa uongo uongo tu. Tumaombi twingi watu wanatupata kanisani. Lakini kule nyumbani muulize jirani yako usiku unaamka kuomba. Muulize unasomaga Biblia au unakutana nayo hapa?
Hapa kanisani kabisa.
Kwa hiyo hapa kanisani watu wote wako sawa. Lakini ukitaka kuwajua Wakristo wa kweli, angalia maisha yao kwenye familia. Kule ndiko kiliko kipimo. Yaani kipimo cha Mkristo tunakipima kutoka kwenye familia. Kwa sababu wale watu wa familia ndio unaoikula nao, unaishi nao, uko nao pale. Na ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani, umewahi kuona mwanafamilia naomba, hata watu wa familia yake wanashituka. Yaani watu wa familia wenyewe wanasema, hii huyu ni baba, huyu ni mama, hey, huyu ni nani? Umewahi kuona mtu anaimba hapa mbele praise, anaimba vizuri mpaka wa familia yake wanasema ya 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 ya. Yaani mpaka wa familia yake wanasema hivi, ina maana kanisa limekosa watu kabisa, mpaka fulani yuko mbele. Kwa sababu kule nyumbani hawauoni Ukristo hata kidogo. Asante. Kule nyumbani hawaoni, yani ule Ukristo halisi kule nyumbani haupo. Ukristo anaupata hapa kanisani. Kwa ndio maana mafundisho nimeamua kuyatoa kanisani kuwafuata watu kwenye familia. Amen. Tumeona tuzungumze huko kwa sababu huko ndiko kanisa la kweli linakotokea. Hapa tunakusanya makanisa yanayotoka kwenye familia. Kwa hiyo kama kwenye familia Ukristo utakuwa umekufa, maana yake hata tunaokusanya hapa ni marehemu tu. Kwa sababu kule nyumbani wamefanyaje?
Ashakufa.
Wamekufa. Hebu nikuulize swali, niliwahi kuwauliza na watu wengine. Nikasema hivi, wewe kama unapita makaburini, tunafahamu makaburini, alafu kute mtu anatokea hapo kwenye makaburi, alafu anakuambia wao, utafanyaje? Kwa nini ukimbie badala ya kusema na kushukuru Mungu umefufua marehemu? Utakimbia mbio. Utaiambia miguu kazi Mungu aliyokuweka ndio wakati wake. Si ndio? Kwa sababu sio kawaida kuona mtu anatoka kaburini alafu anatembea. Si ndio? Sasa kama wewe kule nyumbani ibada zimekufa, yani hakuna maombi, hakuna kinachoendelea, yani wewe kule nyumbani ni kama kaburi, alafu ndiko ulikotokea, alafu tumekaa na wewe bila kukukimbia. Huoni kwamba hii nayo ni maajabu pia? Yaani kwamba umekaa na mtu ambaye ametoka kwenye kaburi alafu umuogopi. Kiroho umetokea kaburini, kimwili tunakuona unatembea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema wana majina ya kuwa hai, lakini kumbe wamefanyaje? Wamekufa. Kwa ndio maana tumekuwa tukizungumza mambo sana ya familia. Tunatamani Ukristo wa kweli uanzie kwenye familia. Kuna mtu mmoja alileta kituko kanisani, pastor amempanga mtu kuhubiri. Kuna wakati unawapanga wahubiri wale ambao unaona wanaweza.
Lakini kosa ambalo wakati mwingine wachungaji mnafanya, unaongea na mmoja katika familia bila kuwauliza wanafamilia. Unamuuliza, unaongea tu na baba mwenye nyumba, hey, naomba Jumapili uhubiri. Ah, sawa. Bila kumuuliza mke wake kwamba mama, tunataka tumpe mume wako akahubiri, unasemaje? Huenda mama angekwambia, pastor, kama huna watu wa kuhubiri, tunaomba tu tukaimbe nyimbo, tutoe sadaka, tutoke. Lakini kutuwekea shetani na nusu akakae mbele, utakuwa unatuharibia kanisa. Kwa sababu mama kule nyumbani anamfahamu. Kwa sababu watu wanaficha makucha wakiwa hapa kanisani. Hapa kanisani kila mtu ni mpole. Hapa kanisani kuna watu kimkanyaga, yeye ndo anakuomba msamaha. Hapa kanisani. Yaani anakuwa mpole. Oh, sorry. Oh, don't worry. Oh. Yaani kama vile, lakini kamkanyage nyumbani ndio ujue rangi yake halisi. Kwa ndio maana tunayaleta mafundisho haya ili yafike kwenye familia. Kwa sababu katika familia nyingi ambazo zinateseka ni zile zenye majina ya kuitwa Wakristo. Hizo ndio mara nyingi zinateseka. Unajua wapagani hawateseki, wanateseka kwa lipi? Kwa sababu wapagani kila mmoja anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Kila mmoja anajua huyu pepo, huyu jini, tunakaa pamoja. Hakuna anayeshangaa. Ndio maana unaweza ukashangaa mpagani yupo baa usiku anakunywa saa 8, saa ngapi? Anarudi nyumbani, mama anamfungulia, uone kesi ikienda kokote. Yaani mama anajua tu chabombe wangu yuko baa, akirudi nitamfungulia. Akifika nyumbani anamuuliza unaoga au utalala, utakula au niache, lala. Asubuhi wanaamkiana vipi? Jana ulikunywa? Kweli. Hawana shida. Lakini hebu niambie wewe Mkristo, chelewa kurudi nyumbani. Kwa sababu hata kama mnafanya kazi shift, mwenzako anajua muda unaotoka na dakika za kutoka kazini na kufika nyumbani. Ukichelewa nje na hapo, maswali, ulikuwa wapi? Nimerudi. Hata kama umerudi. Ulikuwa kwa sababu, kwa nini Wakristo tunateseka? Kwa sababu sisi tumeshatangaza kwamba sisi ni wale waliosafishwa kwa damu ya Yesu. Sisi ni wale waliokombolewa na Yesu Kristo. Sisi ni wale tunaoishi maisha matakatifu. Kusema kwetu kutakatifu, kuwaza kutakatifu, kuongea kutakatifu, kutenda kutakatifu, kila kitu tumekiri kwamba sisi ni watakatifu. Sasa ukifanya tofauti na hapo, unawashangaza wenzako. Amen. Ndio. Kwa sababu sisi tumeshatangaza, ni kama kuishi Marekani. Kuishi Marekani, yaani ukiamua kuwa raia wa Marekani ni kwamba umeamua kuwa raia mtakatifu. Yaani kuishi maisha ya Kimarekani, achana na utakatifu ule mnaojua wa Mungu, lakini utakatifu wa kufuata utaratibu. Hii ni nchi ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Wamefaulu kuwaweka wote mpo kwenye mtandao. Hata mimi nimekuja Marekani karibia mara 4, nimo kwenye mtandao wa Marekani. Juzi hapo nilikuwa naomba visa. Wakati naomba visa, walipotumbukiza tu jina langu kwamba huyu anaomba visa ya kuingia Marekani, kuna mtu yeyote ana shida naye? Kakajitokeza kampuni fulani hivi, sijui kanafanya nini. Niliwahi kipindi nilichokuwa Kansas City kwenda kucheki afya. Sasa kuna kampuni fulani kalikuja hapo, kanahusika na mambo ya afya. Kakapima, kakaenda, kakaandika bili yake. Wakaja wengine tukawalipa, akakengine kakawa kamesahauliwa. Kwa wakati naomba visa juzi ipo jina langu lilipotokea tu Marekani pa kale kampuni kakasema huyu tunamdai. Kwa mkimpa visa akija alipe deni. Kwa naingia Marekani nakutana na invoice kwamba unadaiwa $1,000. Tulikupima Kumbe hospitali pale kuna mashirika mbalimbali, kila watu wanahusika na kitu chao na kila watu wanalipwa tofauti tofauti. Mimi sikuelewa. Mimi nilijua tumelipa bili ya hospitali kwa hiyo imeisha. Kumbe haka na kanyewe kanalipwa tofauti. Kwa hiyo kakawa kananisubiria tu. Kwa hiyo wameniambia imekaa muda mrefu, kwa hiyo tumekupunguzia kidogo, lakini unadaiwa. Lakini wamejuaje? Wakati na apply visa. Nilipokubaliwa, hawa wamepata taarifa, Daniel Mgogo anakuja. Invoice yetu. Kwa Marekani ni kanchi fulani ambako yani unapaswa kuishi maisha matakatifu fulani hivi. Ukiendesha barabarani usigonge mtu, usikosee, usikimbie kwenye kamera, usifanye nini. Marekani unaweza ukakaa miaka 20 kama hujakosea, hakuna mtu anakuuliza. Ndio maana wako watu walikuja kutembea wakaamua kukaa muda wote, muda wa visa ukaisha, kurudi wanaogopa, maana ukisha toka tu huwezi kuruhusiwa kurudi kuingia tena. Lakini wanaishi tu kwa sababu hawajakosea. Ila ukikosea kesi kaenda polisi, ndio watajua uliingia lini, ulitakiwa kutoka lini, wewe ni nani. Unaona? Sasa ndivyo tulivyo sisi Wakristo. Wakristo tumeshaingizwa kwenye network ya utakatifu. Kwa ndio maana kuongea kwako, kusema kwako, kila unachokisema watu wanataka waone unaishi vile ulivyokaa kwenye network ya Kristo. Ndio maana maandiko yanasema iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Amen. Yaani nakupa utangulizi ili ujue Mgogo amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tuna deal na mambo ya familia. Kwa sababu ndiko tunakojua kanisa la kweli linatokea kwenye familia. Ndio maana ukitaka kuwa na kanisa lenye nguvu, ziimarishe familia. Familia zikikaa sawa, kanisa liko sawa. Ndio maana kuna watu wengine, nenda makanisa mengine unakuta baba anasali kwingine, mama anasali kwingine, lakini ukiwauliza kwa nini, utasikia wanajifariji, Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule. Lakini kwa nini hamsali pamoja? Yaani kila mmoja anamuona mwenzie ni shetani, mwingine anamuona mwenzie pepo. Kwa hiyo anaona siwezi kusali kanisa linalosali pepo, huyu anasema siwezi kusali kanisa linalosali shetani. Sasa hawa watu wameshindwa kuelewana. Hebu niambie, kama hawawezi kusali jengo moja, kule ndani wanaomba pamoja kweli? Kule ndani wanafanya maombi, wameshikana kwamba Baba tunaomba tusaidie. Kila mmoja chakula anajiombea mwenyewe, akiamka anajiombea mwenyewe, kwa nini mwenyewe. Hawana kile kitu cha pamoja kwa sababu shetani amewavuruga. Kwa ndio maana tunaleta haya mafundisho ili kuziweka familia pamoja. Ukisoma Zaburi 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kwa nini anaweka maneno mawili, pamoja kwa umoja? Kwa sababu anajua kuna familia zinakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Kila mtu anaishi maisha yake. Yaani ukiwaangalia ni kama watu wawili walio rent house. Yaani kama ni wapangaji. Mpaka hata watoto wakitokea unaona Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu maisha wanayoishi kila mmoja na maisha ya kwake. Na bahati nzuri Marekani kila mtu anatumika. Kwa kila mtu anatumika na pesa zake. Yule anatumika na pesa zake. Kuna wale wengine ambao wameenda mbali kidogo, wamekaribia kiroho, wana akaunti moja. Huyu anatumika naweka, huyu anatumika naweka, lakini mtumiaji mmoja. Mama hajui hela zimetoka saa ngapi, mwaka gani, mwezi gani. Baba ndio wa kudraw. Mama haelewi kinachoendelea, yeye ni kutumika tu, zinaingia. Zinaingia. Mama mmoja kidogo azimie, akasema ngoja nikaangalie kwenye akaunti yetu ya benki nione kuna kiasi gani kimebaki. Kwenda kuangalia 500. Alitegemea akutane na namba 10,000 dola, 15,000 dola, anakutana na 500 dola. Anaangalia ile benki na ile zote zimekuwa forward, sijui forward, transfer, transfer. Anajiuliza huyu transfer ni nani huyu ambaye Na kamke kengine kapembeni ndiko kanakotumia pesa zao za familia. Yaani mama anatumika usiku na mchana, kumbe anamtumikia mwanamke mwenzake. Hajui. Anakuja kumuuliza mume wake, kama unavyojua wanaume siku zote hatukosei. Hatukikosea unataka kubembelezwa. Nilikuwa nafundisha Kongo, nikamwambia wanaume ndio viumbe pekee duniani ambavyo hata kikikosea kinataka ukiaddress in polite way. Amekosea kabisa, lakini mwambie baby, honey, hapa umekosea. Asema sawa. Lakini ukimtombokea ukapiga kelele, anakugeuzia kesi inakuwa ya kwako. Yaani wewe uliyekosea, amekosea kabisa, ila kwa makelele yako anakugeuzia nini? Kesi. Sasa mchungaji, naongea kitu gani? Mnasomaga Biblia? Kwani kilichofanya Adamu amgeuzie kesi Mungu nini? Mungu anamuuliza Adamu, umekula? Lakini lugha aliyotumia Mungu ni kama kuwakemea. Sasa Adamu kukemewa, unajua katika vitu ambavyo mwanaume hapendi ni kukemewa. Mwanaume anataka kuombwa, sio kukemewa. Ukimkemea kichwa chake kina nani ndogo sana. Kwa ukikemea anafiatuka, anakugeuzia kesi. Mungu anamuuliza Adamu, lakini alitumia lugha kidogo. Adamu, uko wapi? Tuko naye. Umekula wewe yale matunda za he. Tunaanza tena kutombokeana tena. Akamwambia mzee, usinipigie kelele. Habari ya mimi kula matunda aliyesababisha ni wewe. Anamgeuzia kesi, anasema nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri. Tangu umeniletea yule jamaa huyu ndiye aliyefanya mimi nimekula. Kwa hiyo mambo ya kutombokeana hapa, huyu uliyemleta. Mungu akaona nikiendelea hapa moto utawaka. Eva, nini kimefanyika? Sasa nyoka. Kaona lakini kwa nini Adamu hakukubali? Kwa sababu swali lilikuwa linamhusu Adamu. Swali lilikuwa linasema umekula wewe, sio mmekula nyie. Umekula wewe kwa sababu wewe ndiye niliyekuagiza. Eva hakuwepo. Wakati ameleta ulipaswa kusema hapana, haya matunda tunakula, haya mzee alikataa. Umekula? Asema a, hizo kelele usinipigie mimi. Na wewe umehusika. Yule uliyemleta ndiye kaleta maneno. Ndivyo walivyo wanaume. Ndio nilikuwa nawafundisha Kongo, tulikuwa na semina ya ndoa. Nikasema mwanamke, kama unataka kuishi na mume wako muda mrefu mpaka kifo kiwatenge, toa makelele na mdomo. Hiki kiumbe hakitakagi kelele. Kama unataka kuishi naye, mchungaji, sasa kama amekosea ndio nishinde kumka. Mimi nakupa tu ushauri. Ukiona haufai utupe, lakini utaona cha moto kuishi na kiumbe hiki. Hiki kiumbe kinaitwa mwanaume hakitakagi kelele. Ndivyo kilivyoumbwa. Amen. Unanisikia? Hata kama nachosema hakiingii, lakini ndio ukweli. Ni kama nilikuwa nawaambia wanaume, nikawaambia ukitaka kuishi na mwanamke muishi mpaka kufa, ondoa neno past tense. Ondoa mambo yaliyopita. Mwanamke ashughulikage na yaliyopita, anashughulika ya leo na ya kesho. Hakuna neno mwanamke hapendi kulisikia kama kusema nili. Nili? Nini? Mwanamke anataka kusikia nita. Mwanamke ni kiumbe ambacho hakina yaliyopita. Yaani yakipita yame expire, hayamo kwenye kichwa. Ndio maana wanawake wote unaowaona hapa, ukimuuliza una nguo, atakwambia sina. Unanisikia pastor? Huyo mama simuone alivyopendeza hivi kama malkia wa Sheba. Nataka nikwambie bado hapo alipo najiona hana nguo. Sema mama pastor, una nguo? Hana, kwa sababu hizo zote zime expire. Kwa mfano, ili gauni amevaa leo halihesabiwi kwenye idadi ya nguo. Anataka jipya. Wanawake, msimu kwa Wake za watumishi ambao hawana nguo. Nikamuuliza huna nguo? Akasema ziko wapi? Wakati huo anaongea, tuko chumbani tumekaa pale kitandani. Maboksi ya nguo za kwake, kuna boksi moja, la pili, la tatu, la ngapi. Kuna zingine zimekaa ukutani humo mote mpaka nashindwa kuona ukuta. Magauni yake, masketi, mama nini. Ananiambia katika wake za watumishi yeye hana nguo.
Ana nguo.
Kwa sababu gani? Zote hizo zime expire. Hazimo kwenye idadi. Ndio maana usije ukashangaa mke wako anakuambia, yani tukipata hela tuende kwenye duka fulani, anataja anasema lina magauni mazuri. Unamuuliza mke wako, mbona mengine yaliyoko mule mengine unayo? Sasa mimi. Kwa sababu yeye hizo zimeisha. Kwa sababu mwanamke ukimpa hela leo, usitegemee kesho zimo kwenye hesabu. Unampa leo dola 1000, kesho akikuomba dola 100, ole wako utaje 1000 ya jana, kwamba unataka hela jana ilikuwa, anasema ni si jana ni hela si jana jana, yaani hela ya jana bado iko leo. We nipe 100,000, nipe dola 100, we leo sina maana. Kwa hiyo unampa nani hela? Ile ya jana ime expire, haimo kwenye hesabu. Kwa hiyo kama unataka kuishi na mwanamke maisha yenu yote yawe ya amani, mwanaume sahau neno past, shughulika naye present. Ndio maana wale ambao hawajaokoka, ambao hawana Yesu, mwanaume anaweza kumnunulia gari mke, yule mpango wa kando au nini, akamnunulia gari la dola labda 30,000 au 40,000, akamnunulia gari la mamilioni ya hela. Hilo gari akilitembelea wiki mbili tatu lime expire. Atakutana na mwanaume mwingine anamwekea mafuta, huyo ndo anaondoka naye. Wewe wa dola 30,000 azimo, huyu kamwekea mafuta ya 500, huyo ndo tuondoke. Unaona? Amen. Lakini mwanaume ni mtu anayekumbuka past, anakumbuka yaliyopita. Ndio maana wanaume wengi mpaka leo, wanaume wachache mlioko hapa, mpaka leo unasumbuka na watu ambao uliwahi kuwa na mahusiano nao miaka, huna hata mpango wa kuonana nao, umeokoka, huwezi kurudi kwenye hiyo dhambi tena, lakini bado wale watu wakiomba hela zinatumwa. Mtu yuko Kongo, yuko Burundi, yuko Rwanda, uliwahi kuwa na mahusiano naye shuleni, lakini mlipomaliza mkaachana, wewe ukaja Marekani, yeye amebaki Burundi, Kongo, Rwanda, mpaka leo anakuomba hela. Ameolewa na kuolewa, amezaa na watoto huko, lakini wewe umo kwenye diary. Anasema sijasuka, we mume wako achana naye, naomba ole wako useme sina. Anasema si wakati ule ulifaidi. Sasa unajiuliza miaka mingapi iliyopita, lakini yeye anakumbusha past. Mkumbushe yeye past kama ipo kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tunapofundisha masomo haya, lengo langu kubwa ni kufungua ufahamu wa kichwa chako, ni kufungua upana wa akili yako, iwe na uwezo wa kuishi na vijana na watu hawa ambao tuko nao katika ulimwengu huu. Ndio maana nimeleta kichwa kinasema jinsi ya kutunza amani katika familia, kanisa na jamii inayotuzunguka. Utatunzaje amani? Kwa sababu kwenye waraka wa Waebrania, wale ambao mmekuja na Biblia au ziko kwenye simu, Waebrania 12 mstari ule wa 14, nafikiri mlikisoma kwa sababu ni kichwa tumekiweka kwenye nani pale kwenye tangazo. Wangapi wameliona tangazo? Ingawa Waafrika mara nyingi sio wasomaji, ni wasikilizaji. Ndio maana umeona tu picha ya mchungaji na mchungaji basi, lakini Ile pale hata hiki kichwa ninachokisema hapa inawezekana hujakisoma kabisa. Mimi sikulaumu, hata mimi mwenyewe niko hivyo hivyo. Ndio maana Mwafrika ukitaka kumtangazia jambo, weka kwenye audio. Usiandike maandishi, hana muda wa kusoma. Mwekee audio ndio asikilize. Zamani hata Afrika tulikuwa tunaweka matangazo yale kwenye miti ni. Tukagundua tunapoteza bajeti bure. Kodisha gari, weka spika, ipite asikie. Hapo ndo anajua. Ukiweka matangazo, anasema nimeliona lakini sikulisogelea. Nimeliona. Sisi sio wasomaji. Ndio maana hata kwenye nyumba zetu hela, ukitaka kuficha dola iwe salama, weka katikati ya Biblia au ya kitabu, weka hapo mezani, hakuna mtu anagusa. Lakini ukiweka dola karibu na remote itaenda. Kwa sababu sisi watu wanapenda kuona na kusikia. Amen. Sasa kwenye lile tangazo tumeweka hiki kichwa kinachosema jinsi ya kutunza amani katika familia, kanisa na jamii inayotuzunguka. Na tuliweka hiki kifungu kwa makusudi, kile cha Waebrania 12 mstari ule wa 14. Umeshafika? Kwa kuwa ni wasikilizaji, sikiliza nikusomee. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mstari wa 15 anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe nini? Neema ya nani? Shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati wa unajisi. Kwa hiyo Baba, sema nasi tena jioni hii, tuko tayari kukusikia. Tufundishe kile ambacho unaona kitafaa kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Sasa ndio tunaanza. Hii nilikuwa nawasalimia tu. Sasa ndio tunaanza. Hata nikifundisha dakika chache tu is okay. Hii nyingine ilikuwa introduction. Mjue Mgogo amefika na anakuja kushughulika na kitu gani. Na pastor hajaniambia tunatoka saa ngapi. Mimi ni mtu wa muda. 11 ndio tunamaliza. 11 kamili. Kwa tuko na dakika 17. Si ndio? Tutaongezeka? Tuongezeke tufike 10. Tufike na robo.
Hata 12.
Lakini kesho tupo na kuna watu wanatakiwa kuingia shift. Si ndio? Kwa sababu tunataka mtumike, kwa sababu msipotumika hatupati hela. Si unaona tufikapo tu. Tunataka wanaotumika. Si ndio? Kwa hiyo kesho tutakuwa na muda mzuri. Kwanza mmeshajua Mgogo amefika. Hiyo ni amani. Sasa ngoja nifundisha hizi dakika 10 na ngapi hizo. Alafu kesho tutakuwa na muda mzuri. Kwa nini mwandishi anasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote? Kwa nini asiseme tutafuteni kuwa na amani na watu wote? Kwa nini ameweka neno bidii? Ameweka neno bidii kwa sababu hakuna wale mnaofuatilia mtandaoni, nimekuwa nikifundisha namna ambavyo ilivyo ngumu kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Mwangalie jirani yako huyu. Mwambie kuishi na wewe inahitaji neema ya Mungu. Sio kitu rahisi. Ndio maana nawafundishaga wanandoa, nawaambia ukikaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 4, jipige kifua kwamba wewe ni genius. Kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho ni complicated. Yaani mwanadamu katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pekee pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa binadamu. Na mimi ninaamini kama kusingekuwa na wanadamu, Mungu asingetengeneza jehanamu. Yaani kama Mungu angebaki na simba, swala, tembo, nyoka, samaki, migebuka, vitu gani, hivyo vyote Mungu asingesumbuka kutengeneza jehanamu. Kwa sababu ni kama vile viumbe vinaelewa. Lakini Sisi ndio viumbe shida. Shida. Kwa sababu nawaambiaga wale wanaofuatia mtandaoni, kama Mungu mwenyewe anajuta navyo, alafu wewe ndio unakaa nacho. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6 pale anasemaje? Anasema nagairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Yaani huyo anayesema ni Mungu. Na neno kugairi amepunguza makali lenyewe la asili. Ukisoma kwenye lugha ya asili, Mungu anasema najuta kwa nini nilimuumba mwanadamu duniani. Ndio maana alisema nitafutilia mbali sijui na nini, akataka kufuta, yani tusinge kuwepo. Baadaye akasema anyway, ngoja niokoe wachache. Ndio akamwambia Nuhu, hebu jaribu kuna nini hapo, chonga chonga safina tuponye wachache. Na unamuuliza Mungu kwa nini hakusema Nuhu tafuta watu msaidiane kuchonga? Isingechongwa. Kiumbe kinaitwa binadamu ukibeba maono ya bebe. Haleluya. Yaani ni shida. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho ukukaa nacho kinahitaji tekniki. Yaani kuishi na mwanadamu ni mahesabu. Ukiyafanya mahesabu vibaya, huyu kiumbe binadamu huwezi kuishi naye. Ndio maana mnaona watu wengi wanaoana wana give up. Wanaoana wananyosha mikono. Wengine wanakaa pamoja wana separate. Wengine wanakuwa marafiki wanafukuzana. Wengine wana delete na namba hataki kusikia. Wengine, kwa sababu hiki kiumbe ukitaka kuishi nacho lazima uwe na mahesabu makali. Sio kitu rahisi. Kwa sababu kuna sababu kama ngapi hivi, zingine tutamalizia kesho. Lakini moja ya sababu ambayo nataka nikwambie ikae kwenye kichwa chako, na nimekuwa nikifundisha kila mahali ninapopita, nataka vichwa vya watu vipone, kwa sababu hawa viumbe usipofundishwa watakupa stress. Utashindwa kulala wakati wao wanalala. Utashindwa kula wakati wao wanashusha soda baridi. Utashindwa kuishi maisha kwa raha wakati wao wana enjoy, wanaendesha magari, wanavunja vishoka na nani namna hii, wanakula viyoyozi, wanakula vizuri, alafu wewe unakuwa na pressure. Usingizi hauji, chakula kishuki, appetite imeisha. Alafu yeye huyo aliyekukosea, yeye anakula, analala, anaenjoy. Sasa leo nakuletea mafundisho mpaka kesho kichwa chako kiwe salama. Wasikusumbue tena, kwa sababu hawa wanapaswa wajue. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua, mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwangalie jirani yako. Unamuona yuko serious yuko? Mwangalie tu jirani yako alivyokaa. Ndio maana ukifikiria kwamba wanadamu wako serious, utakuwa unaumia kila siku. Yaani kinachokutesa ni kwa sababu unaishi na watu ambao hawako serious. Wewe ukiwa serious ndio maana wanakutesa. Alafu wanakutesa wewe, wao wako huru. Umewahi kuona nyie mnaoimba kwaya? Mnaoimba kwaya hapa mko wangapi? Praise. Mnaosifu. Hata kama ni kwingine mnaimba, si ndio? Mmewahi kupanga muda wa kufanya mazoezi? Mnasema tutakutana labda tukitoka makazi saa 12 au saa 1 usiku. Mnakubaliana wote. Unafikiri wako serious? Wewe unawahi, unafika hapa, mnapanga vyombo, mtu hayupo. Saa 1:15 hamna mtu. Saa 1:30 ndo anatokea mmoja. Naye anasema, mmefika. Mwingine anakuja saa 2 kasoro. Mnamuuliza, we, tulikubaliana? Anasema, we, kwanza ushukuru nimekuja. Mwingine ndo anakuumiza kabisa, nakwambia mimi niko Marekani hapa, siishi kwa kwaya. Unajiuliza huyu kiume, wewe unaumia, yeye wala. Mwingine anakuja ndio mnakaribia kufunga. Anasema mmefanya mazoezi nyimbo ngapi? 5. Okay. Mnamuuliza kwani ulikuwa wapi? Anasema wewe shukuru hata nimeonekana. Yaani wewe unaumia, unaweza ukasema mwalimu mimi naamua kuacha, usiache. Unafundisha viumbe haviko serious. Pastor.
Ukifikiri unaongoza waumini wako serious, utakuwa unateseka. Kila siku utakuwa unaumia. Ibada tunaanza saa 8, mtu anakuja saa 10. Alafu ana amani. Na usimuulize, ukimuuliza na hama kanisa. Kwa sababu ni viumbe ambao yani wanahitaji uishi nao kwa mahesabu, kwa tekniki. Hasa hawa viumbe ndio tunaishi nao kwenye familia. Ndio unaishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, ukae nacho kwa mahesabu. Kinaitwa mwanamke, ukae nacho kwa mahesabu.
Mwendo mwenye anaangalia ilaya.
Kinaitwa mtoto, ukae nacho kwa mahesabu. Yaani mle ndani ni mahesabu tu. Yanaenda una calculate. Huyu hapa ni mjibu vipi? Huyu hapa ni muulizeje? Ukikosea tu kuuliza, moto umewaka. Ukikosea tu kuuliza, wiki zima hamuongei. Umekosea swali. Unamsemesha yuko tu. Wewe kuna shida nini? Uniache. Leave me alone. Leave me alone. Unajiuliza nini? Mahesabu, kukaa na viumbe hivi kwa amani. Lazima ukae navyo kwa mahesabu, vinginevyo vitakushinda. Vinginevyo unaweza niwahi kutana na watu wanapigia simu, mchungaji, nafikiri mimi nilikosea kuoa, mimi nilikosea kuolewa, mimi nilikosea kupata watoto. Ukukosea, kinachokufanya ukosee ni mahesabu ya kukaa nao. Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzenu huko kwamba hakuna kiumbe ambacho mtu hawezi kuishi nacho. Hakuna chochote, kiumbe chochote duniani unaweza kuishi nacho. Mahesabu tu. Ndio maana unaona kuna watu wamefuga simba wanaishi nao vizuri. Kuna watu wamefuga nyoka wanaishi nao vizuri. Kuna watu wamefuga animals mbalimbali wanaishi nao vizuri. Kuna watu wamewatreat mbwa, anamwambia kaa anakaa, nenda sokoni anaenda, rudi anafanya, chunguza bangi ananusa, madawa ya kulevya. Amemfundisha mbwa mpaka amekuwa rafiki. Huko Marekani kuna mbwa ni mameja, ni makapteni, si manini, mbwa kabisa amevaa nguo, amekuwa treat, yani amewekwa mpaka anajua. Kuna watu wana treat nyoka na sahau na kung'ata, anaviringishwa shingoni, hakuna shida. Kuna watu wamefuga simba wanacheza nao, cheza simba kabisa. Simba anasubiri huyo aliyemfuga mletee nyama, wakati hata huyo aliyemfuga naye ni nyama. Lakini wamekaa nao vizuri. Sasa niambie, kama mtu anaweza kutreat simba, alafu unasema mume wangu ameshindikana, unasema mke wangu ameshindikana. Kuna watu no, kuna mahali unakosea hesabu. Unakosea jinsi ya kuishi nao hawa viumbe wote. Ndio maana kuna mijitu inaonekana mikatili, sio nini nini, lakini ni mwanaume katili, nakutana na kamama kanalinyoosha mpaka kanaliendesha, linapika ugali, linafua, linaitika tu. Lakini kwa wengine ni jitu katili linaweza kukuua kwa mkono, lakini akakamama kakiliambia kaa linakaa, simama linasimama, fanya hivyo. Kwa sababu gani? Kale kamama kameretreat mpaka mangumi yote na manini vyote vimeisha. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie hujanijulia tu. Mwambie huyo umekosea, unakosea hesabu. Mimi unaweza kukaa na mimi bila shida. Amen. Ni mahesabu tu. Kwa sababu ukikosea hesabu umemtibua. Huyu kiumbe ni kiumbe ambacho kinahitaji yani uwe na tray. Unaelewa tray? Tray la mayai. Mnafahamu ile tray la mayai lile ambalo unatuzia mayai? Mayai ni mabovu sana. Ila yakikaa kwenye ile kitu wala yanafungwa hata kwenye baiskeli mtu anaenda mbali. Kuna kifaa. Mwambie jirani yako, tafuta tray uniweke hapo. Ukiniweka hapo sitavunjika, nitakuwa salama. Lakini vinginevyo mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiko serious kama wewe unavyofikiri. Amen. Wangapi wananielewa ninachokisema? Tunaposema tafuta kuwa na amani na kiumbe hiki, ni lazima ukijue kabla ya kuwa na amani nacho. Ukijue, na ukikijua hakitakusumbua. Ndio maana kuna watu anaweza akatukanwa kabisa, tusi baya. Ng'ombe kabisa wewe. Babu si nini si nini. Lakini ukijua tu mahesabu, unajua tu hapa mahesabu nitumie pi mara kipenyo chini ya 4.
Nagawa mbili, natoa, naweka hapo na hesabu, napata majibu. Kwa anapokutukana ng'ombe wewe, anashangaa wewe unatabasamu. Anakuuliza, yaani namtukana kwa sababu unagundua kwamba hilo tusi haliko serious. Kwa sababu gani? Mimi na ng'ombe tuko tofauti kabisa. Kichwa, masikio, mdomo, miguu, kila kitu tuko tofauti. Sasa ananifananishaje na ng'ombe? Kwa hiyo kuna kitu mahali hakiko sawa. Lakini kama na wewe kama vile umejisahau kwamba ukoje na mimi ng'ombe, mimi ng'ombe, kwani wewe unajionaje? Kama wewe tofauti na ng'ombe, hasira zinatoka wapi? Wewe kinachotakiwa hapo ni kumwambia jamani, tukipata pesa tukupeleke India au hospital moja iko wapi, ukafanyia operation ya macho uone vizuri, utofautishe kati ya mtu. Na ninapokuambia hawa viumbe hawako serious, anakutukana hapo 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 hapo, anakuonyesha na kuamini. Umewahi kuona wazazi anamtukana mtoto, wewe mjinga kabisa, huna akili. Amemaliza kumtukana, anamwambia haya, kalete kikombe. Sasa asiye na akili anakijuaje kikombe? Asiye na akili anakiletaje salama? Unamtuma shopping ambayo iko karibu na nyumba, unasema nenda pale shopping, kanunue hiki, kanunue hiki shop, kanunue hiki. Sasa unamtumaje uliyemwambia mjinga? Ndio unajua kwamba hakuwa serious. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tutajifunza vizuri sana leo. Nilikuwa na utangulizi mrefu, ulikula muda. Kesho sitakuwa na utangulizi, nitaingia moja kwa moja kwenye mafundisho haya. Kwa hiyo la kwanza ambalo unapaswa ulijue, unaishi na kiumbe ambacho hakijawa serious. Haleluya. Ndio. Kuna vitu akifanya unajua tu hayuko serious. Amen. Kwa sababu huwezi kumtukana mke wako mpumbavu alafu baada ya dakika chache nipikie chakula. Sasa mpumbavu anapikaje chakula sasa? Alafu wewe umezaeje watoto na mpumbavu? Na Biblia wakati huo inasema nitakupa wa kufanana. Sasa kama ni mpumbavu aliyetangulia ni nani? Si ni huyu akatafuta mpumbavu mwenzake? Ndio maana mnaona Ayubu alikwepa kumwambia mke wake wewe ni mpumbavu. Hakusema wewe ni foolish, akasema you are talking like, unaongea kama mmoja wao wa wanawake wapumbavu. Yaani kwamba wewe haumo miongoni. Unaongea kama.
Kama wao.
You are talking like, yani sio, lakini unaongea kama. Kwa sababu angesema mke wangu ni mpumbavu, manake angejitukana na yeye. Unajua kuna matusi mengine ni ya familia. Ukimtukana mwenzako umejitukana na wewe. Amen. Mama mmoja alitukana na mume wake, wewe ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa. Mke wake akasema sawa, sasa mume wangu unaonaje tutengeneze poster, tuwaambie watu wakitaka kuziona ng'ombe mbili zenye miguu miwili zinazo waje kuziangalia ng'ombe mbili zilizo na miguu miwili zimeoana. Mwingine akamtukana mke wake, mbwa kabisa, wewe mbwa. Wakapita mbele kidogo hivi akaziona mbwa zinacheza. Mama akamwambia, mume wangu, shemeji zako hao. Akasema shemeji, si wewe umeniambia mimi mbwa? Wadogo zangu hao. Kwa hiyo kuna wadogo zako na wadogo zangu wale pale, wasalimie shemeji zako. Maana umeniambia mimi mbwa, kwa hiyo wale wadogo zangu kwa ni shemeji zako. Maana yangu ni kwamba kuanzia leo kichwa chako kisiwe stress na viumbe hao. Wasikufanye ushindwe kula, ushindwe kulala, ukose amani, mpaka unaendesha gari unataka kugonga magari ya watu, kisha tu kiumbe fulani kakuvuruga, yuko kula na kunywa soda baridi, wewe hapo umechanganyikiwa kabisa. Mpaka wengine ni mabinti eti oh, yaani mchumba nilimpa moyo wangu wote, alafu umeondoka nao. Oh, ujinga kabisa. Unapeleka moyo kwa kiumbe kiki binadamu, unakipa moyo. Mungu alishawajua viumbe hawa, ndio maana akasema nipende mimi kwa moyo wote.
Akili zote, kwa nguvu zote. Hasa kama moyo umempenda Mungu wote, hao wengine si utawapenda wakiondoka na waende. Moyo wangu uko kwa Baba. Sasa unakabidhi moyo mtu anaunyanyasa. Kama unashinda kulala, nimetuma message hizi, hajajibu. Wewe huyo ni mchumba au ni customer care? Kama yuko hapo anasubiri message zako. Hai. Amen.
Amen.
Mko na amani? Muda wetu umeisha. Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilikuwa naongea kabla tujaingia kwenye maombi ni kwamba unapotafuta kuwa na amani na watu wote, hao watu wote unapaswa kuwajua. Usijue siri zao na maisha yao. Ujue tabia zao. Kwa kesho tutachambua tabia za watu. Tumechambua moja kwamba ni viumbe ambao hawako serious. Watakusumbua tena. Ndio maana hata ukiendesha gari barabarani, wewe wale waliofundisha udereva, wewe ndio mwenye akili timamu. Au wengine wote ni vichaa. Kwa usifikirie kama wako serious. Kwa hiyo kaa na mwenzako kwenye familia, watoto, mke, baba wa Kristo, ukijua hawako serious. Mkipanga kufanya jambo, endelea kuomba Mungu, Baba, hawa viumbe ambao hawako serious, tumekubaliana kufanya hili, naomba Baba wape userious tuonane. Wakitokea wangapi, shukuru Mungu, wengine unani. Ndio maana nilikuwa nafundisha wachungaji, tulikuwa na semina wachungaji, tulikuwa tunazungumza habari ya zaka cha kumi. Mmeona hapa nimeandika cha kumi. Nikasema mchungaji, ukiona angalau Wakristo watatu wangapi wametoa cha kumi, shukuru Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe analalamika. Kitabu cha Malaki 3 ile ngapi? Anasema wameniibia, wameniibia, wameniibia zaka. Sasa kama Mungu analalamika kuibiwa, sembuse wewe. Yaani Mungu aliyewaumba analalamika kuibiwa, alafu wewe wachache wanakuja wanaleta. Shukuru Mungu, sema Baba, katika wezi wewe uliyesema wamekuibia, mimi wamekuja watatu. Wengine hao wanaendelea kuiba. Amen. Kwa sababu ni viumbe ambao hawako serious. Waliokubali pawe na zaka ni wao. Lakini ukafikiria wako serious, hawazileti. Na mbaya zaidi, nimalize maneno haya ingawa yatakuumiza mchungaji, lakini utanisamehe. Mbaya zaidi, unachunga waumini unaowajua. Unajua wakati mwingine sisi wachungaji wageni ni rahisi, narusha mawe siwajui, naondoka siwajui. Lakini wewe unawachunga, unawajua. Unajua huyu anafanya kazi mahali fulani, huyu anafanya kazi mahali fulani, huyu mama anafanya kazi mahali, yule mahali fulani, yule, na unajua hata kama huwezi kujua exactly mshahara wake, salary, lakini unajua Marekani kwa lisali moja wengi wanalipa dola 13, 10, 20, 20 ngapi. Wa afya wanalipa hivi hivi. Unakadiria kama vile za kwako. Sasa kwa kuwa umekadiria, umewajua na unajua hapa Marekani wengi wao wanalipa kwa wiki au kwa wiki mbili, si ndio? Kwa hiyo unajua baada ya wiki mbili huyu naye mjua anafanya kazi, nitamuona kwenye kikapu. Alafu unashangaa mtu kakauka. Unajaribu kukazia, tumesema wenye cha kumi. Unatamani wataje na majina, lakini wamekauka. Unasema labda wiki ijayo, wiki ijayo amekauka, na kanisani hatoki na kutoa hatoi, na huna cha kumfanya. Unajaribu kuandaa na mahubiri, wasiotoa zaka utagongwa na gari, wasiotoa zaka utaharisha. Anasema haharishi mtu na kutoa watoi wako na inauma mpaka unaweza pasta ukafikiria kama nadharauliwa, siheshimiki, kwamba mimi ni mchungaji au imekuwaje? Maana hela wanazo. Tena bahati mbaya Wengi walikuwa waaminifu Afrika ambako hela hazipatikani kwa shida. Alafu wamekuwa wezi Marekani ambako dola zipo. Asilimia kubwa wote hapa mnatumika.
Wote
Ni wale tate labda.
na watoto wadogo.
Lakini nyewe wengine wote hapa ukiondoa watoto, wote hapa mnafanya nini?
Yeah. Tunatumika.
Mnatumika. Lakini kwenye hiki chombo wanakuja. Usitikise kichwa wala usionyeshe dalili, kausha tu. Wao wenyewe wanajijua kwamba, ndio maana nataka ujue kwamba kuna waumini unachunga hawajawa serious na watakaa wawe serious. Ndio maana wakati mwingine wanaona mabadiliko ya jengo, wamejenga, wamejenga. Lakini yeye hana dola zake zilizohusika. Atakachofanya ni kukosoa. Hapa ilitakiwa iwe juu, hapa pawe alafu hapo unakosoa kwa dola za nani? Tumwite Mgogo, aje ndio. Mgogo amefika, hachangi. Hivi aliyewaambia Mgogo anatumia ungo wa kichawi kufika huku ni nani? Wewe unaweka na sadaka, jamani tusapoti, mgeni amefika, tumpe ndizi ya njiani. Ila akihubiri ndio baba, ndio. Sasa unafikiri mgeni analala kwenye mtaro? Nilikuwa nawaambia wengine kwenye nani ile ilikuwa na kule mtandaoni kwamba Yesu alitutuma nendeni mkaihubiri nje, lakini hakutuachia budget. Alisema tu nendeni, hajalipa tiketi za ndege, hajalipa hoteli, hajalipa chakula, ametuambia tu nendeni ulimwenguni kote. Alafu yeye akaenda. Mzee, umetuambia tuende duniani kote kwa pesa za nani? Yeye anasema mtapambana huko huko. Na ameenda mbali zaidi, anasema kokote mnakokwenda msibebe na nguo, msibebe na. Yaani mimi nitakiwa nije hivi hivi, alafu suti mtoe nyie, viatu nyie. Huyu Yesu. Haleluya. Muulize tena jirani yako, uko serious?
Uko serious? Hakuna.
Tusimame.
Hakuna.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, ewe Mungu wangu. Funika macho yako, inamisha kichwa chako, tafakari maneno haya ambayo tulikuwa tumezungumza kwenye utangulizi wa somo letu ambalo tunaendelea nalo kesho. Lakini katika haya ambayo nimezungumza mahali hapa, kuna vitu nilikuwa naongea, moyo wako unasema haya mambo pastor ameyajuaje? Mbona sijamwambia? Mbona hakuna anayejua maisha yangu? Pastor mwenyewe ndio tumeonana leo. Lakini kuna vitu anaongea utafikiri tunaishi naye. Maisha yangu utafikiri yanasomwa kwenye gazeti. Nani aliyesema haya? Roho Mtakatifu anakujua maisha yako, anajua tabia na mwenendo wa maisha yako. Ndio maana amelituma neno lake lipite kama unabii kwenye maisha yako. Amelituma neno lifunue siri na madhaifu yako, ili aweze kukuponya na kukuweka sawa. Nataka niweze kukuombea wewe unayesema, Pastor, kwa kweli mafundisho haya ingawa yalikuwa ni utangulizi, lakini yamegusa moyo wangu. Natamani Yesu abadilishe maisha yangu. Natamani kuanzia leo niwe serious. Natamani kuanzia leo nifanye kile Mungu anataka nikifanye. Niishi yale maisha ambayo Mungu anataka niyaishi. Kuna vitu ninavifanya haviko sawa, lakini Mungu amekutuma ili unionye, useme na maisha yangu. Nami nataka nikuombee. Kama unatamani maombi haya, nikuongoze sala hii ya toba, sala ya msamaha, sala ya utakaso, ili Yesu akufanye mtu mpya.
Kama unasema kweli pastor, maisha yako sawa, niongoze sala hii ya toba. Kama unatamani maombi haya, unaweza kuinua mkono wako juu alafu kanifuatisha maneno haya. Kama unataka nikuombee, inua mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Asante. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, umelituma neno lako na mafundisho haya yaponye moyo wangu. Natamani kuwa na amani na watu wote, lakini kuna vitu vinaharibu moyo wangu. Kuanzia leo, ponya moyo wangu, ponya maisha yangu, yakae sawa, niishi vizuri kiroho. Fufua moyo wangu, fufua maombi, fufua kusoma neno, fufua maisha matakatifu kwenye maisha yangu. Kuanzia leo ninaamini nitakuwa kiumbe kipya. Utanibadilisha, utanisafisha na kunitakasa kwa damu yako Yesu. Asante kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa sababu ya kuachilia mafundisho haya. Asante kwa ajili ya neema ya mafundisho. Na Baba, watoto wako wamekiri maneno haya kutoka kwenye vinywa vyao. Waponye, wape maisha mapya kuanzia leo. Waimarishe, wawe vizuri kiroho. Asante kwamba utakuwa pamoja nao. Wape njaa ya maombi, njaa ya neno, njaa ya kuja kwenye ibada. Kila wakati wasikie hamu ya kukutumikia Bwana Yesu. Wengine walikuja wadhaifu, wengine wagonjwa, lakini kwa nguvu ya jina lako Jehova, waguse katika jina la Yesu. Wanapotoka kwenye chumba hiki, watoke wakiwa wazima. Wale ambao rana na mikosi ni wakalia, kwa jina la Yesu wafunguke katika jina lako Yesu Kristo, wapokee maisha mapya. Rana na mikosi kawaachie, wakazaliwe upya, wakawe tofauti. Neema yako isimwache hata mmoja tutakapokuwa tukiondoka mahali hapa, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Amen, amen, amen. Kesho waambie na wengine kwamba Pastor Mgogo amefika, walete watu angalau. Amen. Usije peke yako kama umeandikiwa dawa hospitali. Kusanya watu wachache, kwa sababu hao watu wakipona ndio usalama wako. Kwani wanaokuvuruga ni nani? Si ni hao hao? Walete tuwanyoshe wakae sawa, uishi na viumbe sawa. Haleluya. Tuonane kesho, waambie na wengine ili tuje tuendelee kujifunza. Amen.